Mack Yanga, mambo vipi?
Mambo ni poa, mambo ni bamba, mambo ni pomto. Anunulia anuna dimba lolo mwali kafila bwimbwi. Wazalamu wanasemaje? Ukija na lako baya basi utaondoka na mema. Kwa sababu kutokana Twaha Kiduku usimfananishe na mabondia wengine. Twaha Kiduku leo kanikongolia mtu kampiga mtu. Yaani mimi kwa sababu mimi nilisema nikasema leo Twaha Kiduku huyu bwana usipompiga leo kabangu leo nakupandia ulingoni, na kweli katimisha wajibu wangu ambao nilikuwa nahitaji mimi. Kampiga mtu, kachukua mkanda wake, anajipambana, anajitembea kifuani kama kapigwa ngumi ya mgongo. Yaani ni kama Yanga vile. Sababu Twaha Kiduku anaongoza na huku Yanga anaongoza ligi. Kwa hiyo wote tumekuwa sawa.
Umekuwa sehemu ya historia leo. Twaha Kiduku anashinda. Wewe unajisikiaje kuwa sehemu hii?
Historia ndio maana ujue anapokuja mtu kama Mack Yanga ina maana historia lazima ijitengeneze. Sababu nimekuja na baraka kutoka nyumbani kwangu.
Ujio wako ndio umesababisha Twaha Kiduku kushinda.
Unauliza jibu? Maana wewe unauliza jibu. Wewe ushadana nimekuja. Ina maana kwamba wewe unajuaje?
Wewe umeleta nini kwani?
Nini?
Umeleta nini hapo?
Wewe mifuko yote umeiona kuna nini huko? Hii mifuko yote search kila mifuko unajua kuna nini? Wewe unalijua hilo?
Wewe umechukua ile bahati ya Yanga Afrika ndio umeleta kwa Twaha Kiduku.
Usiniambie katika swala la Yanga Afrika. Tuongee katika swala la Kiduku. Nikakwambiaje?
Ndio nakuuliza, umechukua ile bahati ya Yanga Afrika ndio umeleta kwa Twaha Kiduku.
Yanga kuna bahati. Twaha Kiduku ana bahati. Mimi nimekuulizaje? Nimekuja na mifuko karibuni 15.
Hiyo mifuko ina nini hiyo?
Au sijui ndio maana leo Twaha kashinda.
Sio nguvu zake Twaha Kiduku. Sio uwezo wake. Sio uwezo wake binafsi.
Uwezo upo na mifuko yangu ipo vile vile.
Mifuko ina nini hiyo?
Wewe unaona kuna nini? Wewe uone mifuko yote unaamini kuna kitu gani?
Mimi sijaona chochote humo.
Na kwa nini unaniona mpaka leo nimekuja kwenye game hii? Ushawahi kuniona mechi aina yote?
Mimi sijawahi kukuona.
Hujawahi kuniona, kwa nini leo nimekuja?
Hebu tuibie siri, kwa nini wewe umekuja?
Siri najua mwenyewe, siwezi kukutajia.
Wewe. Twaha Kiduku si Msimbazi lakini.
Nini?
Twaha Kiduku Msimbazi.
Hakuna Mtanzania yote Msimbazi. Hakuna.
Watanzania wote?
Yanga.
Wewe.
Sasa ngoja nikuulize swali.
Niulize swali.
Da Young Africans. Umeona hii? Young Africans wapi Tanzania?
Au leo tuseme kwamba imeshinda Tanzania.
Asa unauliza jibu. Tanzania ni wote watu wa Yanga, wote ni wa Tanzania wote. Ndio maana walioshinda pale ina maana Twaha Kiduku wote ni Yanga.
Kwa hiyo unasemaje sasa Maki, cha kumalizia hapo? Unasemaje?
Mimi cha kumalizia kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu na kunipa afya yangu njema na kumpa Mtanzania mwenzetu kumpiga, ingawa ndio hivyo kwa sababu tufanyeje? Ndio hivyo tunaongea, lakini ndio hivyo ingawa katokea kule kwa ndugu yetu kwa mzee wa kutetema, tunabidi tuongee kwa sababu tufanyeje? Ndio hivyo leo ndio hivyo tufanyeje? Yaani tufanye leo ndio hivyo kama unavyoona. Kwa sababu ametokea Mtanzania mwenzetu kumpiga kule kule nani kule kule kwetu kule kule nyumbani, na sisi nani anatuhusu? Sababu na kwenda kote ndio wote kule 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 nao nyumbani kule nao kuna tuhusu. Kule nako nyumbani na huku na ndo vile. Kule nako nyumbani kuna tuhusu. Na huku ndo tuseme ndo hivyo. Kwa hiyo ndo tumshukuru, lakini kule nako kuna tuhusu nyumbani. Kwa hiyo tumshukuru vile. Na hivi tufanye, lakini kule nako kuna tuhusu ni nyumbani. Ndio tumshukuru vile kwa sababu kuna kina nani pale wapo pale. Ni hivi umeona kina nani wapo pale nini ndo hivyo kwa sababu ndo Mtanzania, lakini ingawa unasema yule yuko pembeni, lakini ndo hivyo nifanyeje kwa sababu mtazamo wangu naumia nafsi kwa sababu kutokana ndo hivi yule mzee wa kutetema kule hata mwenyewe ndio hivyo tufanyeje. Kwa hiyo mimi cha kumaliza niwaambie kwanza, niwaambie mabondia wote mumfuate nyendo ambayo za Twaha Kiduku. Sababu unaona bondia anapoingia uwanjani kupigana na mtu unaona kabisa. Unaona kama anachukua na kumbe mtu unapigwa. Tata anakugusa, yani kama anakubusu. Kwa tata mke wangu, tunajua kumbe kama unaumia pale. Maana kadiri siku zinavyokwenda unapigwa ngumi, matokeo yake unakuja kuchukua pointi. Kwa hiyo mimi niwaambie Watanzania kwamba leo Mack Yanga nimekuja hapa kwenye jengo la Tanzanite kuja kuangalia pambano la Twaha Kiduku na Alex Kabunga. Kwa kweli Alex ni Mkongo, ndio hivyo tufanyeje? Tunakutaja jina Mkongo. Huyu Twaha Kiduku ni Mtanzania mwenzetu. Kwa hiyo niwashukuru kwamba sisi anaposhinda Twaha Kiduku na maana Tanzania wote tumeshinda. Namtakia kila la heri, mapambano njema ambayo atakufanyaje. Cha mwisho nimalizie. Toto budogo yake mina pioyo. Toto budogo yake mina pioyo. Ile michezo anaicheza Alex Kabunga. Twaha Kiduku kashamaliza, hawezi kucheza na Twaha yoyo. Asante sana, asante Twaha Kiduku. Mungu akubariki.
Nikushukuru sana Maki. Nikushukuru sana Maki.
Asante sana.
Okay, asante.